Swala la usafi wa mazingira katika soko la Tazara Veterinary limeelezwa kwamba ni moja ya kipaumbele kwa wafanyabiashara wa ndani ya soko hilo, huku wale ambao hawashiriki uongozi wa soko hilo utahakikisha unawachukulia hatua. Mwenyekiti wa soko hilo akizungumza na Kurasa amesema tayari wafanyabiashara wote sokoni hapo wamepewa mwongozo unaoelekeza kwamba maeneo yao ya biashara yanapaswa kuwa safi, na mfanyabiashara ambaye eneo lake litakutwa katika mazingira machafu atachukuliwa hatua za kisheria.
Sisi kama soko tuna sheria ambazo tumejiwekea. Kwa yule ambaye mtu ni mkaidi, basi kuna adhabu ambazo tunampa, lakini mambo kama hayo yapo na tunajaribu kupambana nayo ili kuweka mazingira yetu safi, na tunashukuru Mungu kwamba hata watu wa manispaa pia wanaatendi kwa wakati. Inapofika labda wakati wa kuja kuzoa taka wanakuja, tukiwaita pia hata waje kuzoa taka nao wao pia huwa wanakuja kwa wakati. Wito wangu ni kwamba mfanyabiashara yeyote ambaye yupo ndani ya soko la Tazara Veterinary aweze kuzingatia taratibu za kimasoko na aweze kuzingatia pia taratibu za kazi, kuweka mazingira yake sawa, kwa sababu ukiweka mazingira yako sawa inakuwa ni rafiki pia hata kwa wateja wako.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Lubaga, manispaa ya Shinyanga, wamejitolea kuchimba msingi ikiwa ni sehemu ya kuchangia nguvu zao kazi katika ujenzi wa shule ya sekondari Lubaga ili kuondoa kero kwa wanafunzi ya kutembea umbali mrefu kwenda shule, baada ya serikali kusikia kilio chao na kuipatia kata hiyo kiasi cha shilingi milioni 600 kwa ajili ya kukamilisha shule hiyo. Kutokana na changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 5 kwenda shule, wakazi wa kata hiyo wamekubaliana kwa pamoja kuunganisha nguvu kwa kuanza kuchimba msingi wa vyumba vitatu vya madarasa na vitatu vya maabara.
Kwa sasa kwa kuwa tumepata changamoto hapa ya kupata nani shule, tutafurahi endapo shule yetu watakapoanza watakuwa wamepungukiwa ule umbali wa kwenda shule na watapata masomo ya kutosha.
Tunapopiga mwano kwamba tunahitaji nguvu yenu, msituangushe. Ni mambo mengi yatafanyika na hii sekondari itakuwa ni ya mfano.
Sekondari ya Rubaga kwetu niseme ni kitu ambacho kinakuja kutusaidia. Inatusaidia kwa maana ya watoto wetu ambao walikuwa wanakwenda zaidi ya kilomita 7 kufuata sekondari. Tangu tuanze kata yetu ya Rubaga zaidi ya miaka 13 iliyopita hatujawa na sekondari.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hizi fedha, na sasa shule ya sekondari ya Rubaga itakamilika mwaka huu na nyie wenyewe mtashuhudia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mwanagati pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa huo wameiomba serikali kusaidia kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha polisi ambacho kitasaidia kupunguza matukio ya kihalifu katika mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa Mwanagati jijini Dar es Salaam hii leo wamesema kuwa wametumia rasilimali fedha kuanza kujenga kituo cha polisi, lakini ujenzi huo kwa sasa umesimama kutokana na kukosekana kwa fedha.
Wananchi kwa pamoja tukakaa tukakubaliana kujenga kituo cha polisi. Ndio kituo hicho unachokiona hapa. Hapo unapoona ni nguvu za wananchi mpaka tulipofikia. Lakini wananchi hao sasa kwenye kituo hicho wakamua mpaka walipofikia hapo. Sasa imefika mahali wananchi sasa tumeshakamua mpaka sasa kama ni ng'ombe anatoa damu. Na tulipofikia hapo sasa unaona nguvu sasa hivi kama nguvu zimefanyaje? Zimesimama. Nini kifanyike? Kwamba tukaona sasa tuiombe sasa serikali kwa kuliona ili kwa umuhimu wa hali ya juu, ili na wenyewe sasa watusaidie hapa tulipofika, kwa sababu kama ni ujenzi tumekwenda tu kwa asilimia 88, tumebakiza asilimia 12 tu, ambayo kama tumeshapiga bati, tushafanya blandarini, imebaki hapo ni plaster, madirisha na milango, na chini ni floor tayari kianze kufanya kazi. Lakini sehemu kubwa ya kituo tumeshamaliza kabisa.
Tunatarajia kwamba kituo hichi kitakapokwisha, baadhi ya vituko au matukio mbalimbali ya kiunyang'anyi, ujambazi, tunatarajia kwamba zitaisha, ukizingatia kwamba kituo hichi hapa kilipo kiko pembezoni. Tumepakana huku kwa nyuma tuna watu wa Temeke, huku mbele pia tuna mitaa mingine kama Magole. Ukirudi upande wetu wa magharibi tuna wenzetu wa Buza.